Mambo vipi mtazamaji wa Mbayu TV? Ni wakati mwingine tena, ni time nyingine tena tunakuletea taarifa za usajili kama ambavyo tulikuahidi ya kwamba tutahakikisha tunakwenda na wewe sambamba, tunakwenda na wewe sako kwa bako katika kuhakikisha tunakuletea zile tetesi zote pamoja na sajili zote ambazo zinafanyika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini vile vile ndani ya ligi kuu yetu ya Tanzania bara, ikiwa tunaelekea kukaribia ule msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara, ikiwa inamaanisha msimu wa 2024-2025. Vilabu vingi vimekuwa vikifanya usajili mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2024-2025. Tumeona siku ya jana klabu ya Simba imetambulisha nyota wake takriban wawili, lakini vile vile klabu ya Yanga siku ya leo kwa majira ya saa 6 za usiku wameweza kumtambulisha mchezaji mwingine. Ungana nami mtangazaji wako Matt Talented Mr. Featherweight EZLA, nitakuongoza moja kwa moja kupatia sajili hii hapa ya mnyama. Klabu ya Yanga muda sio punde imeweza kumtangaza mchezaji wake mpya ambaye kwa wananchi wao wanasema huyu ndio atakwenda kuwa mlisi wa aliyekuwa beki wao wa upande wa kulia, inamaanisha Joyce Lomalisa. Mwamba huyu hapo kutokea katika timu ya Lupopo kule Zambia. Ni beki wa kushoto anaitwa Chadrack Isaka Boka mwenye umri wa miaka 24. Ni raia wa DRC Congo, amejiunga na wananchi na rasmi ametambulishwa na wananchi kwamba ataitumikia klabu hiyo ya watoto wa Jangwani kwa muda wa takriban miaka miwili, ambapo nafasi ambayo anaenda kuichukua kwenye kikosi cha timu ya Yanga, kwa taarifa za chini chini tunaambiwa kwamba anaenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa. Ikumbuke tu kwamba Joyce Lomalisa alikuwepo ni beki wa upande wa kushoto, lakini vile vile Chadrack Boka anakuja kuchukua nafasi yake kama beki wa kushoto. Tunaona kabisa klabu ya Yanga imeendelea kufanya usajili mbalimbali katika kuimarisha kikosi chake licha ya kuwa imefanya back to back ya ubingwa wa ligi kuu, lakini vile vile bado inaendelea kuboresha kikosi chake ili kuhakikisha kwamba wanazidi kusakafia ama wanazidi kujiweka katika hali nzuri, kwa sababu ukiangalia mpinzani wake Simba naye anazidi kufanya maboresho ya kikosi chake. Tumeona siku ya leo amesajili beki mwingine kutokea kule Ivory Coast, lakini vile vile tumeweza kuona klabu kama Azam FC inazidi na wenyewe kufanya sajili mbalimbali. Hivyo kila timu ligi kuu imekuwa ikifanya sajili mbalimbali na sajili tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba msimu mpya wa 2024-2025 unakwenda sawia kabisa. Basi klabu ya Yanga wao wameamua kwa siku ya leo waanze na sajili ya beki Kisiki huyu kutokea kule Kongo, ikiwa inamaanisha kutokea katika klabu ya FCPT Lupopo, atakuja kukiwasha ndani ya klabu ya Yanga katika msimu huu wa 2024-2025. Mimi sina la ziada kama nilivyokujulisha hapo awali. I go by the name EZLA Mr. Featherweight. Endelea kuungana nasi Mbayu TV katika kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote za sajili za ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na nje ya mipaka ya Afrika. Haya yote ni katika kuhakikisha kwamba tunakupatia kile kilicho bora. Tufuatilie mitandao yetu ya kijamii kwa maanisha Instagram, pale tunapatikana kama Mbayu TV.